Sirindet neo nebo tililindo Mary Muthoni akomach biikab emet ak alak en kandoik kokochi konyit President nebo emoni Dr. William Samoei Ruto en kasarta agetugul. Kabit niton kasarta noton netesetai alak en kandoik chemorobe eun serikali kobete konyit en taitab kandoindet noton nebo emet. Kamwa Muthoni kole tinye tetutiet President akobo biikab emet en tetutik choton chebo boisionik choton chekikoyomis ichek en kasartab lewenisiet noton nekibo campaigns chekibo kenyitab 2022.
Mimi Mungu amenibariki through Dr. William Samoei Ruto. Na ndio ninasema ya kwamba kwa sababu yeye ndiye mwenye, ndio president sahi, tuendelee kumpatia heshima yake. Na mpaka Biblia inasema kama wewe umeteuliwa, you are the king, hata kama uko aje, tunakupatia heshima yako. Tusikue wale watu wenye hawana asanti. Tusikue wale watu wako na greed. Sisi tunyenyekee pale kwa sababu tunaona ile kazi yeye mwenyewe anatufanyia katika hii nchi ya Kenya. Na yeye mwenyewe hajatubagua. Yeye mwenyewe anasema niko na watu wa kutoka Mount Kenya, niko na watu wa kutoka Kirinyaga, lazima wafanye kazi katika serikali yangu. Nzuri. Munisikize nini? Ni hatia hata mtu anaweza akawekwa jela kwa kulipisha mtu level 2, level 3 na level 4. Na ndio maana nimepatia security. Kama hiyo mambo inafanyika, huyo analipisha wananchi hapa Kiamutugu achukuliwe hatua. Na Kianyaga, outpatient level 2, level 3 na level 4 outpatient must be free. Na mumesikia Rais wa Jamhuri ya Kenya alisema vizuri sana. Ukilipishwa wewe ingia hata kwa police station ustaki huyo mtu. Si tumepatia kazi DCC? Hata usiende kama huna rifaro. Usiende kama huna nini? Kwanza upate rifaro pale Kianyaga, Kiamutugu, uende Kianyaga, upewe rifaro kwenda Kerugoya, ndio upate jina yako iko pale kwa SHA ndani.